Guest nyingi zimejaa, lodge nyingi zimejaa, kwa sababu wageni ni wengi waliokuja kwa ajili ya shughuli za kabla Mei Mosi. Tumewapokea wana michezo zaidi ya 2000, lakini tunazidi kupokea ugeni unaoambatana na ujio wa Mheshimiwa Rais.
Nizungumze, je, ujio wa rais utakuwa na manufaa gani kama mimi mfanya biashara? Mimi nafikiri ujio wa rais unakwenda kufungua uchumi wa mkoa wetu. Mtu ambaye mangine alikuwa anateteleka, alikuwa na wasiwasi afanye nini, tunajua kesho atakapokuwa anakuja mtaona nyewe wenyewe, hata wananchi watakao kuwa na mlaki, ndio mtagundua kwa kweli katika mkoa wa Mbeya Magufuli anapendwa sana sana. Na katika utafiti sisi kama wafanyabiashara toka chini mpaka juu hakuna hata mmoja anayeweza kumzungumza vibaya Magufuli. Lakini kitu ambacho kinamfanya amzungumze vizuri ni kazi zake ambazo anazifanya yeye. Najua atakwenda kufungua, sio msemaji sana, lakini najua lazima kuna miradi fulani atakwenda kufungua mbalimbali, ambayo hiyo miradi itawafanya watu wa Mbeya wanufaike na uchumi na kipato mbalimbali, ajira zitapatikana. Ile kukanyaga tu katika mkoa wetu.
Vodacom ikishirikiana na TPB Bank wamewaletea M-Koba. M-Koba ni huduma mpya ya kuchanga kidijitali inayoleta usalama wa fedha za wanakikundi, uwazi na urahisi wa kuchanga kutoka popote. Kujiunga na kusajili kikundi na M-Koba ni rahisi. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli, chagua namba 6, huduma za kifedha. Halafu chagua namba 3, M-Koba. Chagua 1, sajili kikundi. Kusajili kikundi cha familia na marafiki, chagua namba 1. Kusajili vikoba au VSLA na kadhalika, unachagua namba 2. Kisha ingiza jina la kikundi. Ingiza kiasi cha kuanzia kwenye akaunti ambacho ni angalau shilingi 1000. Chagua 1 kuthibitisha. Weka namba ya siri. Utapokea ujumbe mfupi wa SMS pale usajili wa kikundi utakapokamilika, na utaweza kuongeza wanachama na kufurahia huduma hii. Kumbuka, kila kikundi kinatakiwa kuwa na wanachama angalau 5 na viongozi angalau 3 ambao ni mwenyekiti, katibu na mweka hazina. Jiunge na M-Koba leo ufanikishe malengo ya kikundi chako kiganjani.